Na marehemu babangu wakati niingia kwenye siasa ananiambia jitayarishe kwa mambo matatu.
Mhm.
La kwanza, jitayarishe kupigwa risasi. La pili, jitayarishe kwenda jela. La tatu, jitayarishe kufukuzwa. Hiyo ndio siasa.
Mm.
Babangu ni miongoni mwa viongozi wakongwe kabisa katika siasa, yeye na marehemu Mzee Karume.
Ah, okay.
Kwa hiyo anaijua historia vizuri ya kisiasa. Kakaangu vile vile naye amekuwa kwenye siasa, kakaangu mwingine alikuwa kwenye siasa, alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa katibu wa vijana.
Lakini wote mna bahati hamjapigwa risasi.
Ndio nataka kuja sasa.
Karibu sana.
Sasa nikamuuliza mimi na uko kaje na haya matatu haya mazito?
Mm.
Akasema la kwanza katika kufanya jambo lako lolote, mweke Mwenyezi Mungu mbele.
Sawa.
Kwamba hichi ninachokifanya, huyu ninayemfanyia, Mungu akichukua roho yangu, mimi siendi pabaya.
Mm.
Sikuonei, sikudhulumu, sikunyanyasi, niko chini ya taa yako ya kukutumikia.
Okay.
Asema hilo muhimu sana. Hili likikukuta lolote katika tukuta, watu wananyanyua mikono kukuombea dua.
Ndio.
Mm.
Lakini likikuta sema afaa bwana. Alikuwa anatusesa kwa kweli jamaa hafai kabisa. Sasa kwa hiyo jitahidi na hilo. Na mimi nashukuru nimejitahidi na hilo. Kwa nimeendelea, baadaye tukaenda mpaka 79 nikateuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa vyama vya ushirika Tanzania chini ya Daniel Machemba, nikishughulikia kanda ya Zanzibar.
Okay.
79 naibu katibu mkuu wa Cooperative Union of Tanzania.
Zungu, tulie, tunazungumza miaka yetu 79 haupo
Kwa mpole. Kawa mpole sana.
Hata ana habari kama atakuwa.
kabisa.
Hapa tuko kwenye anga za mama yake hapa.
Ehe.
Basi baada ya hapo nika vile vile Mheshimiwa Jamal nakumbuka alikuwa waziri wa fedha, akaniteua kwa director wa Board of External Trade ya NBC, mimi na Mheshimiwa Makinda.
Mm.
Tukakaa pale, baadaye nikaenda kusoma kidogo Canada, nikarudi. Porudi tu nikateuliwa kwa naibu waziri wa mambo ya ndani mwaka 1982 tarehe
Okay.
Okay.
5 Februari. Na wakati huo basi nikajitahidi kuingia kwenye halmashauri kuu ya taifa ya CCM.
Okay.
Nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, vijana tuliingia pale wengi kidogo, kina Mamsef Sharifu walikuweko pale na nini.
Mm. Mm. Mm.
Timu nzito kidogo.
Yeah.
Na tulikuwa na marehemu Sokoine, tulifanya kazi sana karibu sana na Mheshimiwa Sokoine marehemu.
Mm.
Okay.
Alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Mzee Kawawa tulikuwa watu wa karibu.
Good morning. Habari za asubuhi.